Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Sports popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Langu jina naitwa Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa, na moja kwa moja nakuletea kuhusiana na maboresho ya uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam, yaani Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo tunafahamu kwamba uwanja huu upo katika maboresho, yaani kutengeneza na kuleta kuwa katika mwonekano wa uwanja wa kisasa. Na tunafahamu kwamba vilabu ambavyo vilikuwa vikitumia uwanja huu kama uwanja wa nyumbani kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na Young Africans, wao kwa pamoja kila mmoja alichagua kiwanja chake cha nyumbani na kupisha maboresho ya uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, uwanja ambao unaaminika kwamba ni uwanja namba moja kwa ubora kwa ukanda wa East Africa, yaani tukiwazungumzia majirani zetu Kenya, Uganda, bila kusahau Congo, Rwanda na Burundi. Yaani uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam unasomeka kama uwanja namba moja kwa ubora kwa ukanda wa East Africa. Sasa tunafahamu kwamba kiwanja hichi hapa huwa katika marekebisho kila baada ya muda, kwa sababu tunafahamu ni uwanja ambao nyasi zake ni nyasi za bandia, yani nyasi ambazo ni zile za kuotesha. Sasa tunafahamu kwamba nyasi hizi hapa huwa zina muda wake maalum, kuna muda ukifika nyasi hizi hapa hupoteza ubora. Sasa ni kiwanja ambacho kimekuwa na maboresho since day one, toka siku ya kwanza kimekabidhiwa rasmi kwa ajili ya shughuli za kimichezo, basi kimekuwa kikiwa na mwendelezo wa maboresho ya hapa na pale. Sasa hapa nakuletea picha za muonekano wa dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam ambazo zimevuja kwa baadhi ya picha na zikionyesha ni kwa kiasi gani uwanja huu hapo umebadilika kwa asilimia kubwa sana, kuanzia picha ya chini, lakini tukirudi kwa upande wa majukwaa utaona jinsi gani ambavyo kiwanja hichi hapa kimekuwa na muonekano mzuri kabisa. Na leo bwana, tumefanikiwa kuona baadhi ya picha ambazo zina trend sana kupitia mitandao ya kijamii zikionyesha muonekano wa dimba la Benjamin Mkapa, dimba ambalo limekuwa dimba maarufu sana kwa timu mbalimbali ambazo zinakuja kushiriki mashindano ya kimataifa, ambapo tunafahamu pia kupitia mashindano mapya ambayo yaliweza kuzinduliwa. Nazungumzia mashindano ya CAF Confederation Cup ambayo yalizinduliwa kupitia dimba la Benjamin Mkapa kati ya mchezo wa Al Ahly ya kule Misri na wekundu wa Msimbazi Simba, huku ukishuhudiwa na manguli katika soka, namzungumzia rais wa FIFA Infantino, lakini pia na aliyekuwa kocha wa klabu ya soka ya Arsenal Arsene Wenger, ambapo naye alikuwa ni mmoja kati ya mashuhuda ambao walifanikiwa kuwapo kupitia dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kushuhudia mtanange wa kukata na shoka kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya mafarao kutoka kule nchini Misri National kupitia dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo ambao ulimalizika kwa timu zote mbili kutoshana nguvu kwa kutoka sare kupitia mchezo huu hapo, mchezo wa ufunguzi kupitia mashindano mapya ambayo yalianzishwa kwa mwaka huu, African Football League kupitia ukanda wa Afrika. Sasa tumeona kuhusiana na picha ambazo zina trend kupitia mitandao ya kijamii. Kwa maoni ama lolote ambalo ungependa kushare nasi, unaweza kutuachia maoni yako hapa kupitia mwonekano wa kiwanja cha Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo mpaka leo hii hapa ambayo tunazungumza, utaona bado marekebisho yanaendelea kupitia dimba hili hapa, lakini tunazungumza kwamba upo karibuni kuweza kuachiwa rasmi na vilabu kama Simba na Yanga kuweza kutumia mchezo huu hapa, na inazungumzwa kwamba leo tunafahamu kwamba ni upangaji wa draw ya robo finali kati ya Yanga na Simba, ni nani ambapo watakwenda kukutana nao. Sasa za chini inasemekana kwamba mchezo wa robo finali, michezo yote kwa ile ya nyumbani itapigwa kupitia dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kwa sababu kiwanja hichi hapa kipo karibuni kuweza kufunguliwa. Lakini pia mchezo kati ya Young Africans na Azam utapigwa kupitia dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kwa zile nyepesi ambazo zinazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele, hapa ni Bongo Sports. Tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii, tukuletee zile story zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii.